Nchi hii nafikiri ndio Adeni ya Mungu aliyotupa kabisa. Ndugu zangu wana CCM wa Tanzania, hakuna nchi tajiri kama hii. Tulipumbazwa kwa maneno. This country is very rich, nikizungumza Kisukuma. Gusa mahali popote. Ukienda Ruangwa kule kuna madini yanaitwa graphite. Hatujaanza hata kuyachimba. Ni mabilioni ya fedha. Ukienda Karagwe kule kwa Waziri Nkende tuna mabati, tuna tini. Ukienda Ngara kule kuna niko, dhahabu iko kila mahali. Ukienda Shinyanga kule watu huwa wana maganzo pale, anachimba choo anatoka na almasi. Hiyo ndiyo Tanzania. Na ni ukweli, Shinyanga nasema uongo? Nchi hii ni tajiri. Ukienda Mtwara kule Lindi, gesi imejaa kule, aina ya ethane na methane, ni mabilioni ya fedha. Ukienda Rukwa kule kuna madini mengine ambayo yanapatikana kwenye nchi tatu tu au nne duniani, yanaitwa rare gases, helium. Ukienda Arusha unapambana na Tanzanite, unapambana kila mahali kuna madini. Lakini nchi hii hii ya Tanzania tuliamua katika ardhi yote asilimia 32.5 tumeweka hifadhi za taifa. Na ndio maana tunataka hifadhi za taifa watalii wazunguke Tanzania nzima, kusini wafike, central wafike, kaskazini. Na ndio maana sasa hivi tuna hifadhi nyingi na watalii wameanza kuongezeka. Idadi tuliyokuwa nayo mpaka mwaka jana wameongezeka kutoka milioni 1.1 mpaka zaidi ya milioni 1.500,000. Tunataka tujenge uchumi wa nchi iliyo tofauti. Lakini pia hata kuzaana hatuko nyuma. Na kuzaa ni uchumi, msidanganywe na mtu yoyote. China leo inaiongoza dunia kwa sababu ya idadi kubwa ya watu, wako zaidi ya bilioni 1.3. Uchumi wa India unaenda juu kwa sababu pia wana idadi kubwa ya watu bilioni 1.3 nao. Unapokuwa na population kubwa, unapokuwa na idadi kubwa ya watu, ndipo utafanya biashara, umeshatengeneza soko la biashara yako. Ukiwa na watu wachache, nchi yako hiyo haiwezi kukompiti kwenye biashara. Watu wanatafuta biashara na biashara ni watu. Ukiuza mashati yako kwa watu milioni 55 ni tofauti na kuuza mashati kwa nchi ya watu milioni 5. Kikubwa tu ambacho kinatakiwa katika idadi ya watu, uwe na watu wanaofanya kazi. Kwa sababu na asiyefanya kazi asile, na asipokula afe. Kwa hiyo nchi yetu ni safi. Sisi kwa mfano sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa SADC wa nchi 16 ambazo idadi yake ya watu ni zaidi ya watu milioni 400. Lile ni soko. Ukichukua ndani ya Afrika Mashariki tuko watu milioni 165. Lile ni soko. Na ndiyo maana mtaona nchi zinaungana kutengeneza jumuiya fulani, European Union, jumuiya ya nini. Lengo ni kutafuta soko, na soko ni watu. Ninataka ili mlielewe, ili msichukulie tu mnaambiwa msizae, uzao wa mpango nini nini. Wewe kama una chakula unapanga kitu gani? Kama huna nguvu ndio upange, lakini kama nguvu zipo Unapanga kitu gani? Nasema nguvu za kulima. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, muhimu zaidi tumefanya mageuzi makubwa kwenye eneo la utawala bora, ambapo tumerejesha nidhamu na uwajibikaji kwenye utumishi wa umma. Wakati tunaingia madarakani tulikuta watumishi hewa 20,000. Yaani ni hewa, hawapo. Watu walikuwa wanapokea mishahara za hao watumishi hewa. Unakuta mtu anafanya kazi serikalini, kila mtu ana watumishi hewa wake. Palikuwa na mtumishi mmoja TRA alikuwa na watumishi wake hewa 7. Lakini tumekuta watu ambao hawana qualification. Ni darasa la pili anasema ana degree. Walikuwa zaidi ya 15,000. Kwa hiyo nchi imekuwa ikilipa mishahara kwa watu ambao hawapo. Tukasema hili hapana. Mtu kama hewa, si ni kumfuta tu, hewa ni hewa tu. Ndicho tulichofanya. Kwa vyovyote wale waliokuwa wanapata mishahara kupitia watumishi hewa hawawezi wakafurahi. Lakini ni lazima tubane hayo matumizi ili fedha hizo ziende zikafanye kazi za Watanzania maskini. Ndiyo maana tukaanza na mpango wa kupeleka bilioni 23.865 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure. Wapo waliosema hatutaweza, tumeweza. Na ndiyo maana idadi ya watoto walio mara ya kwanza tu tulipoingia wakaongezeka kutoka walioingia darasa la kwanza kutoka milioni 1 mpaka milioni 2. Tumeongeza hata fedha za mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa chuo kikuu kutoka bilioni 300 mpaka bilioni 450 mwaka jana. Na idadi ya wanafunzi wanaoingia chuo kikuu imeongezeka. Lengo ni kuhakikisha kwamba haya masuala ya utawala ya kuzingatia nidhamu kwa ajili ya wafanyakazi na Watanzania kwa ujumla yanaenda kwa kulingana na sheria na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumesimamia masuala mbalimbali, kuzuia madawa ya kulevya. Tembo wetu walikuwa wanauawa tu, ujambazi na kadhalika. Haya si mambo madogo, lakini tumejenga ili kuhakikisha nidhamu iwepo. Mwanzoni ulikuwa ukienda ofisini unawakuta watu wanasukana nywele au wanapiga story tu, wala hawakuangalii. Leo bado wanaendelea kufanya hivyo. Hayo sio mafanikio ya CCM. CCM oye! Zamani unaenda hospitalini wala hawakuatendi. Leo bado wanafanya hivyo. Mambo yameanza kupungua na ninajua siku moja yataisha kabisa. Nataka nchi yenye nidhamu, nchi ya watu wanaopendana, nchi ya watu wanaochapa kazi. Kama mtu umepewa kazi mahali fulani, ifanye kazi yako vizuri. Na wasimamizi wa haya yote ni ninyi wana CCM wenzangu viongozi. Lakini pia tukachukua uamuzi mkubwa wa kuhamia Dodoma. Tangu mwaka 73 baba wa taifa, na Mungu amweke mahali pema, alizungumza makao makuu ni Dodoma. Tumeimba mno, kama ni ngonjera zimeisha. 73 mimi nilikuwa darasa la 6. Makao makuu Dodoma ilikuwa ni ndoto, mara hakuna fedha, mara hakuna nini. Wewe ukiamua kuhama hapa kwenda hapa mpaka utafute fedha. Hama pale utapatafuta ukiwa pale. Tumefanikiwa hili kwa nguvu kubwa. Serikali yote tumeshahamia pale. Nyumba za serikali zimeshajengwa. Dodoma imebadilika.
Watani zangu Wagogo sasa wameona makao makuu ya Wagogo Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi, Badodo. Hiyo ndiyo lugha ya makao makuu Dodoma. CCM oye! Sasa hivi tumepata fedha nyingi tu za kujenga kilomita 110 za kuzunguka jiji la Dodoma. Tumepata fedha zaidi ya bilioni 500 za kuanza kujenga airport kubwa. Lakini haya hatuyafanyi kwa Dodoma tu. Viwanja vya ndege tunavyoshughulika navyo kujenga sasa hivi ni zaidi ya 11 katika nchi nzima. Barabara kila mahali tunafanya. Hata ile barabara iliyoshindikana ya siku nyingi ya Kigoma Nyakanazi sasa imeshapata fedha za kutangazwa yote iwe barabara ya lami. Mwakeye Kigoma, Mulakomeye.